Wanawake ni watu muhimu sana kwenye maisha, muhimu mno. Nitakwambia kitu. Kwa nini shetani aliwahi mapema sana kabla Adamu hajakutana kimwili na Eva akaharibu mpango wa Mungu? Kwa nini? Nitakwambia kitu. Jambo lolote lile shetani akitaka kulipiga, anaanza kwa nani? Mwanamke. Kama ambavyo Mungu naye miradi yake mingi ili itimilike, anamtumia nani? Mwanamke huyo huyo. Angalia, Mungu akitaka jambo lake litimilike, anamtumia mwanamke. Yaani jambo hilo anaweza kumpa mwanaume alibebe, lakini lazima ampe mwanamke amsaidie, lazima. Kila mtu unayemuona wewe kuna mwanamke alimsaidia. Elia alivyokuwa na njaa, alienda kwa mwanamume? Alienda kwa nani?
Kwa mwanamke.
Kwa mwanamke, akalishwa pale. Mungu na nguvu zake zote alipotuma watu kwenda kuchunguza ule mji, wale wahifadhi watumishi wa Mungu darini kule juu, alikuwa ni mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke. Tena mwanamke gani? Kahaba.
Kahaba.
Kahaba. Mungu aliruhusu watumishi wake wajifiche kwa mwanamke kahaba. Kwa hiyo hakuna mpango wa Mungu utakaokamilika kama mwanamke hahusiki. Na ukitaka dunia hii iharibike, wanyanyase wanawake. Na ukitaka jambo lako liende vizuri, wapende wanawake.
Amen.
Kwa hiyo shetani aliwahi bustanini mapema, akaharibu mahusiano ili kusudi Adamu aharibikiwe, kwa sababu anajua Mungu alishatengeneza mahusiano mazuri na Adamu. Asingeweza hata kidogo kumsaliti Mungu. Lakini akipita kwa mwanamke, mwanamke akipita kwa mwanaume, ganda la ndizi. Maana yake
Mterezo.
shetani alitaka kuharibu mpango wa Mungu kuanzia zamani, kuanzia zamani sana. Unajua kwa sababu gani? Alikuwa hataki kizaliwe kitu ambacho hakijawahi kuigusa dhambi. Yaani shetani alikuwa makini kwamba kama nisipowahi mapema kuharibu huu mpango wa watu kuzaliana bustanini watakatifu ambao hawajui dhambi, wakishazaliwa hawa hawajawahi kugusa dhambi, watazaa watu ambao pia hawajawahi kugusa dhambi. Kwa cha kufanya ni wahi mapema kabla hawajazaa chochote. Ni wahi mapema. Kwa hiyo akawahi kwa mwanamke mapema sana, akapanda mbegu mbaya, akamdanganya mwanamke. Hakuna hata mtoto mmoja aliyezaliwa bustanini. Wote waliozaliwa kina Kaini na Habili walikuwa nje ya bustani. Nje ya bustani. Adamu amemjua mkewe wakiwa nje ya bustani tayari. Dhambi imeingia. Kwa nini shetani anaanza kwa mwanamke? Anajua mwanamke ni kifaa muhimu sana kwenye kuharibu jambo la mtu. Na Mungu naye kwa nini anaanza mwanamke? Mungu anajua mwanamke ni kifaa muhimu sana kwenye kukamilisha jambo la mtu. Ili kokote pale, hata kwa siasa. Sasa hivi wamama kama wamesahauliwa hivi. Aje fike kipindi cha uchaguzi. Utamwona mama mtumishi hapa na kitenge chake kimeandikwa CCM oye. Michoro dude kubwa
Hallelujah.
Amen.
hapa, chagua CCM. Kwa anavaa, akitembea chagua CCM. Na wanaume sana wanapenda mambo ya ajabu. Si lazima wataangalia. Wanaume atageuka, wakiangalia kutana na nini?
Amen. Chagua
Chagua CCM. Ujumbe umefika hujafika? Umefika. Hiyo ni akili ya nani? Ya wanasiasa. Na Mungu ni hivyo hivyo, na shetani naye ni hivyo hivyo.
Hivyo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani anaanza mwanamke ili kuharibu mpango wa Mungu, na Mungu naye anaanza mwanamke ili kukamilisha mpango wa kwake. Mwanamke hataki kudharaulika kwa sababu amebeba hazina kubwa.